Nikija nikasikia kuna walio drop kwa sababu ya mimba za utotoni, kwa kweli nitachukua adhabu kali, na mimi nitawadhibu hata hao watoto.
Karibu Tabora, karibu Toronto.
Vijana oye! Elimu safi! Safi! Rais Samia oye!
Kwa kuwakilisha wanafunzi wenzangu, tunatoa shukrani kwa Rais Samia ambaye ametujengea madarasa, ametuongezea madarasa, amesaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi ambapo wengine walikuwa wanabaki nyumbani. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba kwa sababu ametuongezea madarasa, sisi pia ufaulu utapanda, tutazidi kusoma kwa bidii ili tuweze kuongeza ufaulu. Tunamwahidi hatutamwangusha.
Wasichana, sasa inabidi tupandishe soksi, sawa? Tuhakikishe tunashika division 1 na 2. Kitaifa, watoto walioongoza katika watoto 10, wangapi ni watoto wa kike? Wanane. Watoto wa kike wanane wameongoza kitaifa. Umeona? Na mimi nilidhani ile taswira ya kitaifa itakuwa mpaka kwenye mkoa. Na nikasema sasa nitaanza kupambana na wavulana wasiniangushe. Lakini sasa nadhani inatofautiana. Kuna maeneo wanafanya vizuri watoto wa kike, lakini kuna maeneo mengine bado wavulana wanafanya vizuri. Nataka tuende pamoja katika malengo ya wanasema nani, Sustainable Development Goals, malengo endelevu ya maendeleo ni kuhakikisha kunakuwa na usawa katika kuingia darasa shuleni, lakini katika kumaliza na katika kufaulu kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hivyo sisi kama mkoa na kama wilaya, nikija nikasikia kuna walio drop kwa sababu ya mimba za utotoni, kwa kweli nitachukua adhabu kali, na mimi nitawadhibu hata hao watoto, kwa sababu hatutakubali kama kuna changamoto yoyote. Kuna watu wanawafuata kuwalaghai, kuna taratibu mbalimbali za kufikisha ujumbe. Usikubali ukaingizwa mkenge ukapoteza fursa ya maisha yako na kuweza kuja kuwasaidia wazazi wako baadaye. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwanza kwa wale waliofaulu, lakini niwapongeze walimu kwamba mmefanya kazi nzuri. Jukumu sasa ni nyinyi vijana wangu. Mnaniahidi nini hapa leo? Mnaniahidi nini kwamba katika kazi hii kubwa Mheshimiwa Rais wetu anafanya kuhakikisha msongamano wa watoto unapungua, kuhakikisha tunaendelea kuongeza maabara na majengo, lakini pia tunaleta sasa na walimu katika maeneo ambayo walimu hawapo. Tumesema tutafanya usawazo, kuna shule zina walimu wengi, tutaweza kuwasambaza katika maeneo pia hakuna walimu, ili tusiwe na changamoto. Nyinyi sasa ambao ndio wanafunzi, mnaniahidi nini leo? Nani atakuja kusema hapa kwa niaba ya wenzake kwamba mnaahidi nini leo kwa mkuu wa mkoa ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais, ili na mimi nimwambie Mama Samia, wanafunzi wamefurahi, wanakushukuru, wanakuombea.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuongezea majengo ambayo yatatusaidia sisi wanafunzi kupunguza misongamano madarasani na kuongeza na idadi ya wanafunzi ambao walikuwa wanakaa nyumbani kusubiria second selection. Kwa hiyo tunamwahidi hatutamwangusha na tutaongeza ufaulu wa hii shule.
Asante sana. Kwa hivyo nataka wote shule nzima muwe vizuri, sawa jamani?
Na ninamwahidi kwamba sisi shule ya sekondari Mambale Sekondari hatutakuwa tunatoka ndani ya 10 kwenye mkoa katika masomo yetu.
Tanzania inawategemea nyinyi.
Tunamwahidi mkuu wa mkoa kwamba tutafaulu vizuri katika matokeo ya NECTA mwaka huu, ufaulu utapanda.
Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, kwa kutuwezesha kupata majengo hayo mazuri ambayo mmeyaona hapo. Madarasa manne tumejenga, yamekamilika na tayari yameanza kutumika. Changamoto ambayo tulikuwa tunaipata awali ni kwamba selection zilikuwa zikifanyika, lakini kutokana na wingi wa wanafunzi, sisi hapa tunapokea wanafunzi kutoka katika kata ya jirani, kata ya Mbutu ambayo haina sekondari mpaka sasa. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa ni wengi. Sasa wale wanaokuja wanakuja kwa awamu mbili, first selection na second selection. Sasa hayo yote kwa madarasa haya manne yaliyojengwa kwa pesa hii ya uviko 19 Imeondoa changamoto yote hiyo ya kuja kwa awamu. Kwa hiyo sasa hivi watoto wataingia wote kwa mara moja. Na mwitikio, leo tumefungua shule tarehe 17. Watoto wameanza kuripoti. Tunataraji kupokea watoto 286.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.